Real News TZ.
Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP umewakutanisha wananchi wanaotoka katika Kata ya Lembeni wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro na viongozi wa halmashauri hiyo kwa ajili ya kuwasilisha changamoto zinazowakabili katika ngazi ya kata ili ziweze kupatiwa ufumbuzi.
Ndugu mkurugenzi, katika mafunzo haya ya siku 5 tulijadili kwa kina, tulichambua kwa kina na tuliweza kuibua changamoto mbalimbali ndani ya kata yetu. Hizi tumeziainisha kwenye makundi makuu manne. Changamoto za kundi la kwanza. Changamoto za ukatili wa kijinsia na kingono. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni vipigo kwa wanawake na vipigo kwa baadhi ya wanaume. Changamoto ya pili tuliona ni ubakaji na ulawiti wa watoto na wanawake. Tulichambua tukaona visababishi ni mmomonyoko wa maadili kwa watu wazima na vijana. Tukaangalia pia tukaona kuwa ni ulevi uliopitiliza kwa wanawake, wanaume na vijana. Changamoto nyingine tuliona kuwa kuna ulawiti kwa watoto wa kiume ni tatizo kubwa sana. Tuliona visababishi ni mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa watoto, malezi mabovu ya wazazi kupelekea watoto kujilea. Tatu, tukaona ushawishi mbaya kwa watoto na vijana kutoka kwenye makundi rika na marafiki zao. Changamoto nyingine tulioibua ni mimba katika umri mdogo. Sababu tuliona ni umaskini na majukumu makubwa ya familia kwa binti mdogo, kuishi katika mazingira hatarishi yenye ulevi wa kuvuta. Changamoto nyingine ilikuwa ni dhuluma na usumbufu kwa wajane na watoto yatima. Sababu tuliona ni kwamba tamaa ya mali isiyowahusu kutoka familia za marehemu. Wajane na yatima kukosa utetezi ndani ya familia na jamii husika. Tukaona pia wajane kutokujua haki za sheria zinazowalinda. Mamlaka zinazotakiwa kuwasaidia kama polisi, dawati la jinsia na mahakama, wakati mwingine zina milolongo mirefu sana inayowakatisha tamaa na hata kuleta hisia za mazingira ya rushwa kwenye mwenendo mzima. Kundi la pili, changamoto zinazoleta ushiriki hafifu wa wanawake kwenye michakato ya uongozi na uongozi. Tuliangalia changamoto tukaona kuwa ni mfumo dume kwamba wanawake hawastahili kuwa viongozi. Sababu tuliona ni kwamba historia ya mila na desturi. Pointi nyingine tulitazama sababu ni mitazamo binafsi ya watu kwamba wanawake hawastahili kuwa viongozi. Angalia pointi nyingine, sababu nyingine tukaona kuwa wanawake wenyewe kukubaliana na hali hiyo kutokana na hali duni za maisha yao.
Kikao hicho kilichoongozwa na mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii Meriana Sumari, wananchi waliwasilisha changamoto walizoziibua katika nyanja mbalimbali ikiwemo ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uongozi, kilimo hai, ukatili wa kijinsia, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na huduma za kijamii, ambapo baadhi ziliweza kupatiwa majibu na watendaji husika huku nyingine zikiahidi kufanyiwa kazi.
Kwa siku ya leo tumefurahi kwa sababu tumekuwa na wadau wa TGNP ambao wametuwezesha katika mafunzo ya njanja mbalimbali ambao tumepita kwenye mambo ya kilimo, tumepita ardhi, tumepita elimu msingi na elimu sekondari, lakini tumepita kwenye idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kwa yote haya, kwa shirika kutambua uwepo wa matatizo haya katika kata ya Lembeni, sisi tumelipokea kwa uzuri, tukiamini kabisa kwamba wadau au NGO pale ambako serikali haifiki Tunashukuru kwamba NGO wanafika na kutatua matatizo ya wananchi na kuelimisha kwa ukubwa. Kwa hiyo yote yale yaliyofundishwa tumeyapokea kwa mikono miwili, tukisema kwamba asanteni sana shirika la TGNP. Kwa siku ya leo tumefurahi kwa sababu tumekuwa na wadau wa TGNP ambao wametuwezesha katika mafunzo ya Nyanja mbalimbali ambao tumepita kwenye mambo ya kilimo, tumepita ardhi, tumepita elimu msingi na elimu sekondari, lakini tumepita kwenye idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kwa yote haya pia na misitu. Kwa yote haya sisi kwa shirika kutambua uwepo wa matatizo haya katika kata ya Lembeni, sisi tumelipokea kwa uzuri, tukiamini kabisa kwamba wadau au NGO pale ambako serikali haifiki, tunashukuru kwamba NGO wanafika na kutatua matatizo ya wananchi na kuelimisha kwa ukubwa katika kuchambua na kuibua matatizo ambayo changamoto ambazo ziko kata ya Lembeni. Imejitokeza moja la ukatili, imejitokeza ulevi, lakini yote haya changamoto hizi nyingi zinasababishwa na ulevi, mambo ya ukatili, ulevi katika jamii ambao umesababisha ubakaji, ulawiti, lakini na ndoa kutokuwa imara. Sasa tumepokea hayo kwa kushirikiana na shirika hili la TGNP, tutaendelea kufundisha, kuwahamasisha wananchi ili waweze kupunguza au ikiwezekana kabisa kuondoa ili tatizo la ulevi na ambalo linasababisha mmomonyoko wa maadili katika jamii. Kwa hiyo huko nyuma tulikuwa tunaendelea kufundisha. Kwa hiyo shirika limetuongezea tu nguvu ya kuendelea kupambana na hizo changamoto ambazo ziko katika jamii yetu ya kata ya Lembeni. Ingawa sio kata ya Lembeni tu, ili tatizo ni tatizo ambalo limekuwa kubwa na linaendelea kuenea kwa kasi, lakini na sisi hatujaacha, tunaendelea kufundisha na kuhamasisha na kufanya mikutano na vijana na kufanya mikutano na wamama na wababa na saa nyingine mikutano ya hadhara, lakini kueleza mambo yote haya ambayo yameibuliwa kama changamoto.
Skola Makwaia ni mwezeshaji kutoka Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP, na tumekuwepo kwenye halmashauri ya wilaya ya Mwanga kwa takribani siku 10 katika kata ya Lembeni ambao ni moja ya kata za halmashauri hii, na nimekuwepo hapa kwa ajili ya kufanya utafiti shirikishi ambao tumefanya kutokana na mradi ambao tunaendesha wa wanawake wa vijijini kujiletea mabadiliko. Kwa hiyo tuliweza kukutana na wananchi wa kata ya Lembeni, makundi tofauti tofauti ambao ni wakulima, wafugaji, wajasiriamali, wanafunzi wa shule za sekondari, wazee na wanaoishi na ulemavu. Kwa hiyo tumekuwa hapa, tumeweza kuonana na watu takribani 75 na kati yao asilimia kama 75 ikiwa ni wanawake. Kikubwa tulichokuwa tunafanya ni tumekuja kufanya malengo ya mradi huu ambao yamejikita kuangalia hali ya ushiriki wa wanawake katika uongozi, lakini pia lengo la pili la mradi huu ni kupambana na ukatili wa kijinsia na wa kingono, na lengo la tatu ni inahusu mabadiliko ya tabia nchi na kilimo, na zaidi zaidi kilimo hai au kilimo ekolojia. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu ya siku 5 mfululizo tulifanya utambuzi, uchambuzi na hata utatuzi wa changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza kwenye maeneo haya. Lakini mwisho wa siku tulikutana na viongozi ngazi ya kata, tuliwaalika watendaji, mtendaji wa kata, maafisa ugani pamoja na watendaji wa vijiji wakaja wakasikiliza.
Kile ambacho tumekiibua, na wakatoa maoni yao, wakatoa michango yao, wakaahidi ushirikiano na wananchi ndani ya kata hiyo. Na hicho hicho ndicho tulichokifanya leo hapa halmashauri ya wilaya Mwanga. Tuliomba kukutana na mkurugenzi na wakuu wa idara mbalimbali ambazo masuala yaliyoibuliwa kule katani yanawahusu. Kwa hiyo tumekuwa na kikao kizuri. Tumepata uwakilishi wa mkurugenzi. Mkurugenzi hakuweza kufika, lakini tumepata uwakilishi wa mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii ambaye ndo ameongoza kikao, na kwa kiasi kikubwa wananchi wamepata nafasi ya kuzungumza na kuwasilisha changamoto mbalimbali ambazo wanazo. Maofisa au wakuu wa idara husika wameweza kujibu kwa kadri walivyoweza, na kuna mengine wamesema wanayachukua kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Baada ya hapa tumeanzisha kituo cha taarifa na maarifa ambacho sasa kitaenda kuchukua kazi hii ambayo tumeianza kwa ajili ya utekelezaji. Mambo yale tuliyoyaibua wataenda kuyawekea mpango kazi na ufuatiliaji ili tuweze kupata utatuzi wa yale ambayo tumeyaibua. Inaweza sitatuliwe kwa 100%, lakini kila kitu kina mwanzo. Tunaamini hatua moja inaenda kuleta hatua zingine.
Real News TZ.